Msajili wa hazina nchini Bwana Lawrence Mafuru ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam wakati akisaini makubaliano ya kiutendaji na taasisi 12 za umma, mkataba unaohusisha malengo ya uendeshaji, namna ya kuhudumia wananchi sawia na usimamizi bora wa rasilimali za umma zilizopo ndani ya mashirika hayo. Katika maelezo yake, Bwana Mafuru amesema haikubaliki kuona makampuni na taasisi za umma zikiendelea kupata hasara kwa kutekeleza majukumu yale yale ambayo taasisi na makampuni binafsi yanapata ufanisi na faida pasipo visingizio vyovyote.
Lakini tunapima financial performance, usimamizi wa fedha ule. Kuna taasisi ambazo ni cost center by nature of their activities, utarajii hata siku moja zitengeneze faida, lakini tunasema hata kama uwe ni cost center, ukipewa shilingi 5 tunataka tuione hiyo shilingi 5 imetumika kutekeleza yale majukumu yaliyokusudiwa kutumiwa. Lakini kuna taasisi zingine ukipewa shilingi 5 utakuwa ulete shilingi 10 mwisho wa mwaka. How are you doing that? Kwa hivyo tunalipima hilo pia kama kigezo cha utendaji wa bodi na management kwa ujumla. Kwa hiyo kuna vigezo kwa mfano kwenye eneo la financial performance, wale ambao wana biashara wanapata faida kiasi gani, ni namna gani wanadhibiti gharama zao za uendeshaji. Tunataka taasisi zetu za umma zishindane sawa sawa na taasisi za binafsi. Hakuna sababu kwa kweli kwa nini taasisi za binafsi zipate faida, taasisi zetu zipate hasara mwaka hadi mwaka.